Sikilizeni niwaambie, mnanisikiliza? Bwana asifiwe. Ndugu zangu, unapookoka, unapoamua kuokoka, unaamua kuviacha vyote. Wakati ulipokuwa hujamwamini Yesu, wakati ulipokuwa mpagani huko, kuna vitu vingi ulivyokuwa unavifanya. Uongo kweli? Mimi mwenyewe kuna vingi nilivyokuwa navifanya kwenye upagani. Niliiba, nilivuta bangi, nilizini. Niliwahi kuambia siku moja nilikamatwa ugoni. Wakati nakimbia nilisema haki ya Mungu, nikipona kesi hii sizini tena. Na kweli niliponusurika tangu siku hiyo, kusongana sio kuzuri, lakini ni kuzuri kwa sababu mimi ninajikata mwenyewe. Siku hiyo huwa naikumbukaga, maana ningekamatwa, maiti yangu isingezikwa chini, nyama zangu zisisingeoza chini, zingeliwa na mbwa, ningeliwa na wanyama, maana tulikuwa katikati ya pori na hawara yangu. Kwa hiyo kama ni kubahatika, wangeokota mifupa. Sirudi. Nina miaka sasa 30 na kitu nikiwa nimefanya tukio hilo, na sitegemei kulifanya kwenye maisha yangu, maana lina madhara. Kwa hiyo dhambi, tunapotenda dhambi, dhambi zinaondoa utulivu, dhambi zinaleta ghasia, zinaleta fujo kwenye mawazo ya mtu. Mnanielewa hapo? Yaani unapokuwa unafanya dhambi, dhambi ile itakusababisha uingie kwenye madhara, uingie kwenye kukosa utulivu. Wewe unaishi maisha ugomvi, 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 ugomvi. Hao maadui kila siku unapokutana nao, moyo wako unabadilisha mapigo. Huyu jamaa tulikutana naye jana, mshenzi sana, bado unamshindilia mambo. Umezini na mke wa mtu, umezini na mume wa mtu, utakayemwona mume wake, moyo wako moyo una change mapigo, mwili unamaliza raha. Kama ulikuwa umetazama mbele, inabidi ubadilishe, uangalie huku, ujikaushe kama afuru. Umemuona unajifanya kama humuoni, maana kuna kitu kinagonga kwenye maisha yako. Huyu bwana siku moja atakuua. Unaisikia hiyo sauti? Siku moja atakuua. Unapokuwa katika mabadiliko hayo, amani haipo. Amani haipo. Kuna mtu mwingine anapenda, yaani ana tabia ya kuruhusu hasira tu, hasira, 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 hasira tu. Yeye ni wa hasira tu. Amani haimo. Ni Mkristo mwenzangu, amani haimo, haikai. Akiamua kutukana matusi anatukana kweli, mpaka anatetemeka hivi. Sasa mama, baba, mitetemo hii ya kwamba umefika mahali mpaka umezidi kipimo cha mwili, siku moja utaanguka bila utaratibu, na ndio kwa heri. Badilisha mwelekeo. Halafu namaliza kutukana, sikia kichwa kinaanza kuuma kweli, kama kuna nyundo inapiga. Maana yake ubongo umeuchanganya, umeleta vurugu kwenye mwili. Bwana asifiwe. Jifunze kunyamaza. Watu wa Mungu wana maneno machache. Matusi hayakusaidii kukupa gredi, ni hakuna. Matusi hayakusaidii kukupandisha daraja, ni hakuna. Matusi hayakusaidii watu wakuone wewe, unamwona yule fulani, huyo ni wa maana sana. Hakuna, isipokuwa utafuatwa na upuuzi.
Bwana asifiwe. Watu wa Mungu wana maneno wa namna gani? Kwa nini? Kwa nini? Bwana asifiwe. Labda nikuonyeshe andiko hili ulijue. Ayubu sura 4. No. Mhubiri. Mhubiri. Sura ya 4 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nikawasifu wafu.
Ehe. No. Unasoma ya ngapi?
Mhubiri 4:2.
Soma sura ya 5.
Neno la Mungu linasema, mpumbavu.
Pana. Ngoja niangalie tuisome tu kwa sababu nimeitaja. Bwana asifiwe. Ya 3. Si ndio? Ya 5 sura ya 2. Yaani ya 5 mstari wa 2.
Tunasoma katika jina la Yesu. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako,
Usiseme